Praise the Lord.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In all things we give thanks.
Katika yote tumshukuru Bwana.
For this is the day in which the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it.
Hii ni siku Bwana ametenda, tutafurahi.
I'm glad to be in his service one more time. We are glad to be in the Lord's service one more time.
Tunashukuru, tunanyenyekea kupata nafasi hii tena kwa mbele yenu kumtumikia Bwana.
We find it a privilege and an honor to serve God's people.
Ni neema ya tofauti kuwa na nafasi kuwatumikia watu wa Mungu.
For many are called and few are chosen.
Wengi wameitwa, lakini wachache ndio waliochaguliwa.
But the Lord said, pray for more laborers.
Mungu amesema tuombee watendakazi wakawe wengi.
And this day, you can be a witness for the Lord.
Na siku ya leo hata wewe unaweza kuwa shahidi wa Kristo.
You can be saved. You could be saved and sanctified
Unaweza kuwa umekombolewa na umeokolewa na umewekwa wakfu na umejazwa Roho Mtakatifu.
and filled with the Holy Ghost. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. On this day of the Lord. Let us pray. We're going to pray.
Tutaomba,
And we want to not provoke, but invoke. We're going to invite God into our lesson today.
tutauitia, karibisha uwepo wa Bwana katika neno hili.
And we want God to order our steps through his word.
Mungu aongoze hatua zetu katika neno hili.
Hallelujah. That it's God's will that none be lost,
Haleluya. Mapenzi ya Mungu ili watu wasipotee, bali wote waokolewe, wajue kweli.
that all might be saved and come to the knowledge of the truth. Hallelujah. Let us pray.
Tuombe.
Father, in the precious name of Jesus, we thank you, we bless you, we honor you, we give you glory.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, God.
We thank you, God, for life, health, and strength.
Thank you, Jesus.
We thank you, Lord, hallelujah, for your word.
Kwa neno lako, thank you.
We thank you for, hallelujah, the promise of eternal life.
Yes, God.
We thank you for the Holy Ghost.
Thank you, Jesus.
Lord, as we go before your people, you said, hallelujah, to feed your lamb, feed your sheep, feed your people, God.
Yes, Jesus.
Oh, God, hallelujah. We pray right now that you, hallelujah, take these mouths, these hands, these limbs that we have, God.
Yes, Jesus. Yes, yes, hallelujah.
Oh, God, we pray that you speak to us, God.
Humble tools that you can use, God.
Hallelujah. Oh, God, and at the hand of your word, someone will harden out their heart and be saved today in the name of Jesus.
Yes, God. In the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Oh, God, the people perish for lack of knowledge, God, but it's your will that we have an understanding, that we get wisdom, get an understanding in you.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
We thank you, God, for this opportunity, hallelujah, to break the bread of life.
Hallelujah.
We thank you, God, for this opportunity to serve.
Hallelujah. Yes, God.
For these blessings we ask in Jesus' name, and for Jesus' sake we say, amen and amen.
Amen.
Praise the Lord, saints.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
We got good volume?
Let me double check.
We got good volume.
Let me make sure.
Holy Ghost talking to me.
Yes.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah. Amen. The topic for today is patience with Jesus.
Somo la leo ni uvumilivu, subira, subira na Yesu.
Patience with Jesus. We know that today
Subira na Yesu. Tunajua leo
there is prophecy being fulfilled.
yani kuna maono mengi na unabii unatimilika,
We see different type of diseases, pestilence in the land.
magonjwa mengi, maafa mengi,
There are rumors of wars and there are wars.
vita, machafuko mbalimbali.
People are afraid because they may feel as though they may lose their home.
Watu wana wasiwasi, wanajua wanaweza kupoteza hata nyumba zao za kuishi.
Some that have lost their homes, whether it was fire, storm.
Wengine wamepoteza pa kuishi, moto, dhoruba, corona,
There are lines of corona. There are lines of people and food lines for lack of food and nourishment.
chakula, kwa sababu corona imesumbua nchi nyingine, hata uchumi umekuwa ni mgumu.
There's a whole lot of things that are going on around us, and in the process, there's a whole lot of political bickering, disagreement, even lies and deceit,
Na pia kuna machafuko pia, yani kuna mabishano ya kisiasa na mambo mengi ambayo hayako sawa.
to where the people are confused.
Kwa hiyo watu wamechanganyikiwa, wajua washike wapi.
And people reverted back to doing what was done in the Old Testament, where the Word of God said they did what they thought was right in their own eyes.
Kama neno la Mungu linavyosema, unakuta wakati mwingine watu wanafanya kile wanachoona ni sawa katika macho yao,
So, and relying on the government's advice,
wanasikiliza ushauri labda wa serikali, maelekezo,
direction, and relying on friends and families' direction and advice
Wanategemea ushauri wa ndugu na jamaa na marafiki,
not relying on mama and daddy's advice.
hawasikilizi ushauri wa wazazi,
Also, they're not relying on the word of God for direction to be saved.
na pia hawategemei ushauri wa neno la Mungu kuwasaidia.
They're not our people, God's people are not relying on his word
Unakuta wakati mwingine watu wa Mungu hawategemei neno lake kupokea wokovu na majibu, kuweza kuishi, kuweza kuona, wakaangalia, wakaishi.
to receive his salvation, to live, to look and live. Hallelujah. You know, the word of God said, a kind word turns away wrath.
Neno la Mungu linasema neno la unyenyekevu, la wema, la utaratibu huondoa hasira.
That's why we choose to speak life on today.
Ndio maana tunachagua kuongea uhai siku ya leo.
I say we, all of us, me, my evangelist Simms, and all God's people.
Sisi wote, sisi, mimi, yeye, mimi, watu wote wa Mungu, hata wewe pia tunamhitaji Yesu.
We need Jesus. And without him, he made it clear that we can do nothing.
Bila yeye amesema kabisa hatuwezi kufanya chochote.
In the process of your prayers and your desires and going before God for your needs,
Unapoomba na kwenda mbele zake kwa mahitaji yako, kuwa na subira na Bwana,
have patience with the Lord, to wait on the Lord,
kumsubiria Bwana
and to be of good courage, to be strong.
na kuwa na moyo mkuu, kuwa na nguvu, kuwa imara,
And God will strengthen your heart.
na Mungu atakutia nguvu moyo wako.
He's not like man that he would lie.
Yesu sio kama mwanadamu aseme uongo.
God's people, we need to be patient
Watu wa Mungu inabidi tuwe na subira na Bwana,
with the Lord. And at the same time, having the patience of the Lord.
na hata hapo kuomba Mungu atupe subira itokayo kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
In the midst of all that have occurred
Katikati ya yote yaliyotokea
and all the tragedies that I described,
na maafa yote aliyoyataja, bado kuna baraka.
there are blessings. Hallelujah.
Haleluya.
I want to tell you what God has done.
Nitakuelezea Mungu alichofanya.
God, those food lines, God had made a way. He provided for his people.
Mungu ametengenezea njia watu hata kutumia mistari wanaopanga foleni ya chakula.
There's not 100% of people that are dying in the hospitals from COVID.
Angalau pasenti ya watu wanaokufa kwa corona sio 100%, 100%.
There are some that have recovered
Kuna wengine wamefanikiwa, wamepona, wamerudi nyumbani.
from the COVID. Many have recovered, but you don't hear those testimonies.
Wengi wamepona, lakini hizo taarifa za habari hazitangazwi sana.
Many that were cut off and don't have jobs,
Wengi walikuwa hawana kazi,
they're not put in the street
hawajatupwa mtaani kwa sababu Mungu ana jeshi.
because God got an army. There are saints, there are angels are put and dispatched in different places to help God's people.
Yaani watu wa Mungu ni kama malaika, Mungu anawatumia sehemu mbalimbali kusaidia.
The same rain rains on the just, rains on the unjust. God is compassionate towards his people and slow of anger.
Mungu ni mwenye rehema kwa watu wake na yaani hana hasira kwa haraka.
He understands. God knows all about our troubles.
Mungu anajua shida zetu zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Just continue to seek his face.
Tuendelee kutafuta uso wake,
Hallelujah. Continue to pray. Continue to fast.
tuendelee kuomba na kufunga, kumuomba Bwana.
Continue to act of God. But most of all, having the patience of the saints,
Lakini zaidi ya hayo tuwe na uvumilivu wa watakatifu, kutunza amri zake.
keeping his commandments. Hallelujah. And in doing so, God's going to answer your prayer.
Haleluya. Na kwa kufanya hivyo Mungu atajibu maombi yako.
We have a saying in the church.
Kuna msemo kanisani, anaweza asije saa ile unayodhania,
He may not come when you want him, but when he comes, he's an on-time God.
lakini atakapokuja ni Mungu ambaye yuko anakuja kwa wakati.
Hallelujah. When your back is against the wall,
Ukiwa yani unaona umebanwa, ukuta uko nyuma yako,
when you hallelujah, you're hanging off a cliff on one rope,
yani unaona kama unaning'inia kwenye jabali refu kwa kutumia kamba moja, hujui utatokaje.
and you don't know how you're going to get up, God will make a way.
Mungu anatengeneza njia, atatengeneza njia pasipokuwa na njia.
He will make a way out of no way. But we still have to do our part.
Lakini bado tunatakiwa kufanya nafasi yetu, upande wetu.
We have to seek God in the spirit.
Inabidi kumtafuta Mungu katika roho, kwa maana Mungu ni roho,
For God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
nao wamwabudio wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
And doing that, you have to be holy.
Na katika kufanya hivyo inabidi uwe mtakatifu.
And even if you're not holy, having the desire to be holy and to be saved, God will honor that too.
Na hata kama hujawa mtakatifu, hujiamini, inabidi uwe na nia ya kuwa mtakatifu na kumtumikia Mungu.
There's a saying that's used here in America that if you take one step, God will take two.
Atakusaidia. Yaani kuna msemo huku tunautumia kwamba ukichukua hatua moja, Mungu anachukua hatua mbili.
But taking steps require an effort.
Lakini kuchukua hatua kunataka juhudi, uamuzi.
Hallelujah. Idle mind is the devil's workshop.
Yaani akili ambayo haijitumi kwa mambo ya tija, utakuta shetani lazima aitumie.
After the Christmas and the ho-ho-hos and the New Year's and the New Year's kids, We still have this thing that we have to deal with in reference to salvation.
Yaani baada ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya, bado kuna hili swala inabidi la kushika na kutunza wokovu.
The gospel must be preached throughout the whole world.
Bado injili inabidi ihubiriwe ulimwengu mzima.
We are commissioned witnesses for the Lord.
Sisi tumeitiwa kazi maalumu na Bwana.
And we have to be like John the Baptist in the wilderness, hallelujah, making way of the Lord, making his path straight by screaming, repent! The kingdom of God is at hand.
Yaani inabidi tuite, tuimarishe watu, tuimize watu kwamba okokeni kama Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unakuja.
With the plan of salvation, Acts 2:38, to repent and be baptized in Jesus' name for the remission and taking away of your sins.
Matendo ya Mitume 2:38 kwamba watu watubu waokolewe na wabatizwe kwa jina la Yesu, ambayo ni yana thamani sana
To receive the Holy Ghost, which is precious. Why? Because it's the Spirit of God.
kwa sababu ni Roho wa Mungu.
Not many have.
Wengi hawana.
Hallelujah.
Haleluya.
So these things that we're going through from day to day,
Mambo yetu tunayopitia siku hadi siku
we must go through them with patience.
inabidi tuyapitie kwa uvumilivu na subira.
If you turn your Bibles to 1 Peter 4:1,
Ukienda Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza.
hallelujah. I want you to read that in Swahili, please.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
For as much, 1 Peter 4:1, for as much then as Christ hath suffered for us in the flesh, arm yourself likewise with the same mind.
Yes.
For he that hath suffered in the flesh hath ceased from sin. Killing this thing called flesh.
Yaani kufisha mwili.
Huh? So as Christ has suffered in the flesh, he came down, took on, hallelujah, took on the form of a man,
Yaani alikuja duniani akachukua mwili wa mwanadamu, akazaliwa na mwanamke,
born of a woman. Hallelujah. He suffered, bled, and died, hallelujah, for the sins of the world.
aliteseka, akamwaga damu, akafa kwa dhambi ya ulimwengu.
You know they spat on him. You know they kicked him.
Tunajua walimtemea mate, walimpiga mateke, walimpiga kwa njia mbalimbali za kumtesa sana.
They scandalized his name. They called him devil.
Walimuita kwamba ni anatumikia shetani.
Among other things he suffered, but mainly the suffering of the cross of Calvary,
Ni mambo mengi aliteseka nayo, lakini cha muhimu ni ule mateso ya msalabani.
being a sacrifice for the sins of the world. Hallelujah. Becoming sin that we be the righteousness of God.
Akafanyike dhambi ili sisi tukapate haki ile ya Mungu na wokovu.
Taking on the sins of the world, that we become the righteousness of God.
Akabeba dhambi za ulimwengu ili tukawe haki,
With an opportunity to be able to, hallelujah, not just to take away sins, but that we will have fellowship with him, reconciling us unto him.
yaani tukapate ushirika na yeye, akatupatanisha na Mungu.
Thank you, God.
Asante Yesu.
So as he has suffered in the flesh, you do likewise.
Jinsi alivyoteseka katika mwili, na wewe ni iwe tayari kuwa hivyo hivyo.
It's these things that these examples I gave you that you're dealing with from day to day. Believe God.
Yaani muamini Mungu. Mifano yaliyotoa ni kukupa moyo kwamba endelea kumwamini Mungu.
Let us not have an evil heart of unbelief according to the scripture.
Yaani kama neno la Mungu linavyosema, tusiwe na moyo muovu wa kutokuamini.
God called unbelief and doubt evil.
Yaani Mungu ameita kutokuamini uovu.
Let us have faith.
Tuwe na imani.
Faith moves God.
Imani inamgusa Bwana.
Without faith, it's impossible to please God.
Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
So as Christ has suffered in the flesh, arm yourself likewise with the same mind.
Yaani vile Kristo aliteseka kwenye mwili, na wewe ujivike silaha kwa nia ile ile.
With the same mind to do what? Despite all that was going on during that time with Pontius Pilate, all that was going on with Caesar and so forth, and their power and the things that they did as far as persecuting the Christians, the gospel was still preached.
Yaani pamoja na yote yalikuwa yanaendelea wakati ule, bado injili ilikuwa inahubiriwa.
And in the process, people were saved.
Na katika yote hayo watu bado walikuwa wanaokolewa.
It's no different.
Haina tofauti hata na sasa.
We have to occupy until he comes.
Inabidi kutawala mpaka yatakapokuja.
But at the same time, let us watch as well as pray.
Lakini pia tumeambiwa tuombe, tukeshe tukiomba.
Have we forgotten that God will supply your every need according to his riches and glory?
Tukumbuke kwamba Mungu atakutana na mahitaji yetu kutokana na neema na uwezo wake.
Have we forgotten that if you be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God?
Tusisahau kwamba tumeambiwa tukitafuta yale ya juu ya mbinguni, Mungu na yeye atakutana nasi na mahitaji ya duniani,
Not on earthly things, but those things which are that are heavenly.
mambo yale ya mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya!
Have patience with Jesus.
Kuwa na uvumilivu na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
And at the same time, as we all going through
Na pia hapo kutokana na yale, pamoja na yote tunayopitia
with various forms of suffering and pain,
na mateso mbalimbali na maumivu,
we abandon the infirmities of loved ones.
tunabeba bado maumivu ya wapendwa wetu, ndugu zetu.
We abandon the problems and situations of others.
Tunabeba mazito ya watu wengine,
But you can't do it without the Holy Ghost,
lakini huwezi kama huna Roho Mtakatifu.
because it's his grace that will be sufficient for you.
Maanake tumeambiwa neema yake yatutosha.
That when you're weak, God will make you strong.
Tukiwa wadhaifu, Mungu anatufanya tunakuwa na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
And those that have suffered in the flesh have ceased from sin.
Na wale walioteseka katika mwili wameweza kupambana wakashinda dhambi.
You know, how you going to tell somebody not to lie and you lie?
Huwezi kumwambia mtu aache kusema uongo na wewe unasema uongo.
How you going to tell somebody not to steal and you steal?
Unawezaje kusema mtu asiibe na wewe unaiba?
The word of God say, you don't want to be hypocritical.
Hutaki kuwa mwenye mnafiki.
For a double-minded man is unstable in all his ways.
Kwa sababu mtu mwenye nia mbili hawezi kuwa na msimamo.
Unstable. So we want you want to be faithful and true.
Tunataka kuwa waaminifu na wakweli.
And in suffering in the flesh
Tunapoteseka katika mwili,
and making spiritual sacrifices daily unto the Lord as priest,
kufanya sadaka hizo kama makuhani wa Mungu,
you keep that spiritual connection with God.
una connect na Mungu, unajiunganisha na Mungu.
Hallelujah. You stay on the blessing plan with Jesus.
Haleluya. Unakaa sehemu yenye baraka na Yesu.
Because at the same time, you're pulling somebody out the fire and you're saving yourself with fear and trembling.
Unapofanya hivyo unamuokoa mwingine na wewe pia unajisaidia, unaokoka.
Always seek, always walking in truth, always walking in his righteousness, and always beating this flesh.
Muda wote unaushinda mwili huu, unautiisha huu mwili.
Because it's no good thing in the flesh.
Hakuna kitu chema kilichopo katika mwili huu.
Flesh want to lean to his own understanding.
Mwili huu unataka ufanye yale yanayompendeza Mungu.
Flesh is never satisfied.
Mwili hauridhiki.
Flesh lusts for itself.
Mwili unatamani yale ya kimwili.
Flesh will put God on the back burner.
Yaani mwili huu utamweka Mungu pembeni.
Flesh will reject God.
Mwili utamkataa Mungu.
That's why the Lord said it's the spirit that quickeneth.
Yaani neno la Mungu linasema ni roho inatuhuisha, mwili hauna faida.
The flesh don't profit nothing. There's no good thing in the flesh.
Hakuna faida kwenye mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
And we don't walk in the flesh, but we walk in the spirit.
Hatutembei katika mwili, tunatembea katika roho.
Romans 8:1.
Warumi 8:1.
For therefore there is no condemnation to them that walk in the spirit and not after the flesh.
Tunaambiwa hakuna hukumu kwa wale wanaotembea katika roho na ambao watembei katika mwili.
There's no sin.
Hakuna dhambi.
And it supports this scripture here.
Na mistari ambayo inasaidia.
For he that has suffered in the flesh
Tumeambiwa hapa kwenye waraka wa Petro 4:1 tumeambiwa kwamba yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
have ceased from sin. What is long suffering?
Yaani subira, uvumilivu.
The definition of long suffering is having or showing patience with difficult times and situations.
Uvumilivu. Maana yake ni kuonesha uvumilivu katika wakati mgumu.
These are trying times.
Hizi nyakati ngumu.
I know it's hard to concentrate
Najua ni vigumu hata kuweka akili yako ikatulia.
if you can't pay your mortgage, pay your rent, and you have to move.
Yaani unaona huna hata kodi ya nyumba hiyo hauna, labda inabidi uhame.
That messes with your concentration.
Yaani inakusumbua akili.
Or if you look in your food pantry,
Unaangalia chakula,
you're very limited, or you don't have any, you have to go find food.
hauna cha kutosha, inabidi ukatafute chakula.
But in your patience,
Na katika uvumilivu wako
you know that God answers prayer.
unajua Mungu anajibu maombi.
I like how David said, I was once young,
Ikawa alipenda ambavyo Daudi alisema alikuwaga kijana naye akawa mzee,
and now I'm old.
But I never seen the righteous forsaken,
Akasema hajawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiomba chakula.
nor his seed begging bread. Hallelujah.
Haleluya!
The righteous,
Yaani wenye haki, watu wa Mungu, wale ambao wanatenda mema, wanatembea kwa njia iliyonyooka mbele za Mungu.
the people of God, those that would do right before God, walk upright before God, being forsaken or begging bread.
Mungu hawaachi.
Do you remember the promise? In your patience, remember the promise that God said he will never leave you nor forsake you.
Kumbuka kwamba neno la Mungu limesema hata kuacha hata kupungukia.
In your patience, remember that God said that he will give you the desires of your heart.
Alisema atakupa haja za moyo wako.
In your patience, hallelujah, he said that he will feed you, hallelujah, that he would not only feed you, but he would give you not just natural food, but spiritual food.
Yaani kwenye subira alisema atakupa chakula cha kiroho na cha kimwili.
But man should not live by bread alone, but by every word that comes out, proceeds out the mouth of God.
Tuliambiwa mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu.
Amen. It's got to be a balance.
Inabidi kuwa kuna balance, kiasi.
Huh? Jesus, Lord, where do you live? Foxes have holes.
Watu walikuwa wanamuuliza anaishi wapi Yesu?
He said, and birds have nests.
Akasema ndege wana viota vyao, lakini mwana wa Mungu hana pa kuweka kichwa chake.
But the Son of Man have nowhere to lay his head. He didn't have a natural home.
Hakuwa na nyumba hii ya kawaida.
Huh? He made himself a little lower than the angels. Hallelujah.
Alijiweka chini kidogo ya malaika.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the process, wherever he went,
Na kutokana na hayo kila alipoenda,
he said, they said, Lord, where's your food? Don't you want something to eat? I'm paraphrasing.
yaani anasema kwa maneno yake mwenyewe, anasema alikuwa anaulizwa hutaki kula?
He said, I have food you know not of.
Anasema na chakula ambacho hamkijui.
Huh? But he fed his people, and he's still feeding us today, naturally and spiritually.
Alilisha watu wake, lakini na bado anatulisha hata leo, kimwili na kiroho.
Hallelujah. The bread of life,
Haleluya. Mkate wa uzima, neno la Mungu.
the word of God. I send my word that you be healed.
Alisema anatuma neno lake.
I speak life on today.
Haleluya.
I want you to be encouraged.
Uwe na moyo mkuu.
We're going to move on in the lesson.
Haleluya.
But long suffering is a part of the fruit of the Spirit.
Hii ni nani? Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu.
To be able to show patience.
Kuweza kuonesha uvumilivu, subira.
Show patience when it comes to various difficulties and situations that may arise. Because there's an answer for the problem.
Yaani kuna jibu kwa kila tatizo, inabidi kuonesha subira.
You can find it walking in the Spirit.
Utalipata ukitembea katika Roho.
You can find it in the Word of God.
Utalipata ukitafuta kwenye neno la Mungu. Na wengi hawataki kutumia muda kutafuta neno la Mungu.
Hallelujah. The patience of the saints.
When people do not want, many do not want to take the time to seek it from the word of God. It takes effort.
It does take effort, but at the same time, what we're doing is trying to encourage God's people. And you know that. But we have to continue to be a witness with the hope that our children that are walking contrary to the Word of God, living contrary to the Word of God, these adults, these parents that generations that don't know God,
Itabidi tuendelee kupeana moyo kwa tumaini kwamba watoto wetu wengine ambao hawafuati neno la Mungu, yaani kizazi ambacho hawamjui Mungu,
that we can continue to be a light in this dark world and be an example of God's holiness, that they say, you know what, Lord, I yield.
yaani mpaka tukaonyesha mfano kuhusu jinsi ya kuishi kwa kufuata Mungu, mpaka wakasema kweli Mungu tunakuhitaji, tunakuhitaji, wewe ni wa kweli, natubu, nisaidie Mungu, nisaidie Bwana.
Lord, I need you. Lord, you're real. I repent. Help me, God. Help me, Lord. So we live in the life
Tunaishi maisha
with the hope, hallelujah, that our children and God's people, hallelujah, will come to the knowledge of the truth,
tukiwa na tumaini kwamba watoto wetu na watu wa Mungu watakuja kujua ile kweli
that they would be saved.
ili waokolewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
So patience is the ability to wait something out. I want you to interpret that. The ability to wait something out, to endure something, something tedious, something a little hard.
Uvumilivu, subira ni kusubiri, kusubiri, kuvumilia kitu kinachosumbua, kitu kigumu.
There are things, situations that come that are a little hard and you don't have an answer for, but prayer is the solution.
Maombi ni huwa ni suluhisho, mwanzo wa suluhisho.
If it was something, a problem with Israel, when during the time of David or his kings, that walked upright before God, the prophets, what did they do? They took it to the Lord in prayer.
Walipopata wakati mgumu wana wa Israeli walipeleka kwa Bwana kwa maombi, wakafunga, wakavaa magunia, wakatubu mbele za Bwana.
They went down in sackcloth and ashes before the Lord. It don't change. It don't change.
Haijabadilika hata leo.
Even when Job's friends accused him, God, hallelujah, told him, if you need anything from me, you're going to have to go to Job, and Job going to have to pray for you.
Hata Ayubu, wale waliomsema vibaya wakati anateseka, Mungu aliwaambia itabidi warudi kwa Ayubu awaombee.
God told him that he's letting you know the way that you're going to have to communicate with me is through my spirit and prayer.
Mungu hapa anatuambia jinsi ya kuwasiliana naye ni kupitia neno la Mungu, maombi na neno la Mungu.
And there's one other way without the Holy Ghost.
Na kuna njia nyingine bila Roho Mtakatifu,
Being real with God, with a broken heart and a contrite spirit,
kuwa mkweli na Mungu na moyo uliopondeka na wenye unyenyekevu,
with a hallelujah, with a sincere heart of repentance.
na moyo yani wenye kutubu kwa kweli, kwa kumaanisha.
Because if he said, once you hear his voice, harden not your heart.
Ameshasema tusifanye mioyo yetu migumu tukisikia sauti yake.
So if you can come to God, you may not be saved. You may not be filled with his spirit.
Inawezekana hujaokoka, hujajazwa Roho Mtakatifu.
You want to live right. You want to be forgiven of your sins.
Unataka uishi kwa kumpendeza Mungu, samehewe dhambi.
Harden not your heart.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Not tomorrow, today, right now.
Sio kesho, leo, saa hii.
Give it to the Lord.
Mpatie Bwana.
You may not know his word, but just the mere fact that you know that he saves,
Unaweza usijue neno lake kabisa, lakini mradi umeshasikia kwamba anaokoa, kwamba yeye ni Mungu,
that he is God, and you acknowledge him for who he is,
na unamtambua kwamba yeye ni Mungu na ni Mwokozi,
and you want a closer walk with him through his spirit,
unataka kutembea naye karibu kupitia Roho wake,
and the sins that you've committed, you want to be forgiven of,
na dhambi ulizotenda unataka usamehewe, Mungu atakukumbuka.
you will get God's attention. And I have word to prove what I'm saying is correct.
Ana neno la kuhakikisha kwamba hii ni kweli.
I believe it's 2 Chronicles 7 and 14.
Second Chronicle.
2 Chronicles 7 and 14. If my people
Lile neno linalosema kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba
that are called by my name shall humble themselves, pray, seek my face,
na kutafuta uso wangu, kugeuka katika njia zao za uovu, nitasikia kutoka mbinguni
turn from their wicked ways, then the Lord said, I will hear from heaven. I will not only heal their body, but I'll heal their land. I will bless them,
kwamba ataponya miili yao, atawabariki na ataponya nchi yao.
saith the Lord,
Alisema Bwana kwenye neno lake.
saith God.
Alisema Bwana.
Huh? Have patience with Jesus.
Kiswahili kimeniondokea hapo jina ya kitabu.
Have patience. Wait on God.
Tuwe na subira na Bwana,
And be of good courage, and he shall strengthen your heart.
atakutia nguvu moyo wako.
These are trying times.
Hizi ni nyakati za majaribu.
Pray for your leaders.
Ombea viongozi wako.
Hallelujah.
Haleluya.
From the White House to the pulpit.
Kuanzia Ikulu mpaka wachungaji,
From the leaders, the natural leaders, the governors and the prime ministers, hallelujah, to the pastors.
viongozi wa mtaani, viongozi wa serikali, waziri wote waombee, wabunge ombea, waombee, waombee ili wafanye maamuzi ya hekima kuhusu watu wa Mungu, wananchi.
Pray that they make wise and just decisions concerning your people. Pray. But in the process, if that pastor is not walking upright before God, they're not doing thus says the Lord, you ain't got a battle with them.
Lakini kama mchungaji unaona haenendi sawa na mambo ya Mungu, vita sio vyako, vita ni vya Bwana.
The battle's not yours, it's the Lord. The Lord put up, he exalt, and he'll put down.
Mungu ndio anainua, Mungu ndio anashusha chini.
President, prime minister, he put up, he'll put down.
Waziri mkuu na yote yule anainua na kushusha chini.
A king, he'll put up, he'll put down.
Mfalme anainua na kushusha chini. Wewe waombee. Kazi ni ngumu wanayofanya, hasa kwa timu ni ngumu sana.
God resists the proud, but give grace unto the humble. Humble yourself in the sight of God, and he'll lift you up.
Jinyenyekeze mbele ya Mungu na atakuinua.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. But have patience with God.
Asante Yesu. Kuwa na uvumilivu na Bwana.
So if we describe long suffering, we describe patience. Hallelujah. What is patience? The ability to wait something out. To be certain things that happen that are traumatic, certain things that are happening that are hard, that are shocking, and you don't have an answer for. Prayer and being able to wait. Sometimes we just got, once we pray, we got to wait on an answer from God.
Unakuta mara nyingi vitu vigumu ukishaomba inabidi usubiri jibu.
Sometimes we can move too quick to touch something and we can destroy it.
Mara nyingi unakuta tunasogea haraka kugusa kitu tunakiharibu.
We can err, we can make mistakes. Why? Because we want things to be a certain way
Tunataka vitu viwe jinsi fulani,
and we try to do it our way.
tunajaribu kufanya kwa njia zetu.
And some people, they find an answer, but sometimes that answer is temporary.
Unakuta wengine wanatafuta jibu, lakini ile jibu ni la muda.
With God, you can get a permanent answer.
Na Mungu unaweza kupata jibu la kudumu.
You ever had a situation where you were in trouble, or you had a situation where you a problem, and you just say, how I'm going to do this, well, and then you worry about it, you lose sleep, you know, you're eating, you're not eating on time. You may have lost of appetite or whatever, and you lose weight and so forth because of the pain, because of the worry, because of the stress.
Unakuta kuna wakati unapata mambo magumu, unashindwa kula, unashindwa kulala, unashindwa kutulia kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Don't forget, God has left us provisions.
Kumbuka Mungu ametuachia mahitaji.
He said, my peace I leave with you.
Amani yetu ametuachia.
The Comforter, which is the Holy Ghost, will lead you and guide you in all truth.
Mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu
It will keep you.
atakutunza, atakuhifadhi.
The Comforter. He said, I will not leave you comfortless.
Amesema hatatuacha bila mfariji.
But you cannot lean on that promise.
Lakini inabidi utegemee hiyo, utajua kuhusu hiyo ahadi kama haiko moyoni mwako muda wote,
You won't know of that promise if it's not on your heart. If you don't have the mind of Christ.
kama huna akili ya Kristo, fahamu wa Kristo.
Because all promises of God are sure and amen.
Ahadi zote za Bwana ni hakika na kweli. Amina.
Whatever God say he's going to do, he's going to do.
Chochote alichosema Mungu atafanya, ujue atafanya.
You just got to have patience to wait on Jesus.
Inabidi uwe na mvumilivu kumsubiria Bwana.
Wait on him.
Subirie, atatengeneza njia.
He'll work it out. He bear the infirmities of his people.
Yaani anabeba magumu ya watu wake.
And just what? As that being an example in the Gospels where he bore the infirmities of his people, we are bearing the infirmities of God's people being his ministers.
Amina. Yaani tunategemea uvumilivu wa Mungu kwa anaotupa uvumilivu kwa watu wake,
Having that same mind in Christ Jesus.
tukiwa na akili nia moja katika Kristo.
Huh? Hallelujah.
Haleluya.
So here, hallelujah, we're talking about having the ability to endure during tedious times, certain things that will happen, being able to be calm, being able to endure difficult situations,
Jinsi ya kuvumilia, kuwa watulivu,
perseverance in the face of delay, because
kusubiri katika mambo yakiwa yanachelewa, kuwa na subira.
you may go to the government for some need or for some help. You may go for some medical attention or some other thing, and you feel like you're being put on the shelf, on the back burner, people ignoring you, they're not helping you.
Unaweza ukaenda labda serikalini kwa msaada au umeenda kutibiwa, unaona kama umewekwa pembeni.
Help me, Holy Ghost. Help me, Lord.
Mwambie Roho wa Mungu akusaidie.
Lord, work it out.
Baba nisaidie, Mungu nisaidie.
Go before the Lord.
Nenda mbele za Bwana.
Huh? They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wanaolitia jina la Bwana wataokolewa.
Take it to the Lord in prayer.
Ipeleke mbele za Bwana kwa maombi.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Kuongea na Yesu unatengeneza njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So, various circumstances, being able to have perseverance in the face of delay, to be able to hold out, hallelujah, to have a tolerance and a patience where people aren't patient, they get hot-headed, they get angry, and then some just throw their hands up in the air and jump off a cliff.
Kuwa na uvumilivu wakati unabidi usubiri. Kuwa na uvumilivu. Watu wakikosa subira, yani wanakata tamaa.
They just give up.
Wanakata tamaa.
That's not having hope.
Yaani hapo kuna mtu anakosa tumaini.
Our hope is in Jesus.
Tumaini letu ni katika Yesu.
A tolerance for provocations, for things that will come up against you, even somebody cussing you to your face.
Yaani mtu hata anakukwaza, anakutusi.
Being able to turn the other cheek. Huh?
Sio kama unakuwa ni mjinga uonewe, hapana.
Fighting the good fight of faith.
Unakuwa na hekima.
It's people going to test your Holy Ghost.
Kuna vita unapambana kwa hekima.
They're going to want you to put down your Holy Ghost and put up your fist.
Wapo wanaotaka uweke Roho Mtakatifu chini, uinue ngumi.
But God said that he will fight your battles.
Mungu alishasema atapambana na vita vyako.
And those that, hallelujah, it's a righteous thing to deal with those that should trouble you.
Yaani ni kitu chema Mungu ukimwachia Mungu adili na wale shughulika na wale wanaokukwaza.
That's why Paul told, hallelujah, the high priest, you have me smited, you hit me because I speak the truth. You smack me, God gonna smack you.
Paulo alimwambia mtu kwamba alimchapa mtu kofi.
Hallelujah.
Mtu alimchapa Paulo kofi, akamwambia Mungu atakuchapa.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
So not, so provocations without responding to, hallelujah, disrespect, to be able to not respond when it comes to, or be able to respond in a calm manner when it comes to anger
Bila kujibu kwa utaratibu, mtu akiwa na hasira,
or forbearance when it comes to certain strains, and especially when facing long-term difficulties.
hasa ukipitia magumu ya muda mrefu.
Sometimes it don't go away right away.
Wakati mwingine shida zingine haziondoki mara moja,
But once you pray, God give you an answer for the situation. Certain things got to play out. Certain things may require time.
mambo mengine yanahitaji muda.
The Word of God says, in your patience,
Neno la Mungu linasema katika uvumilivu wako, katika subira yako unaokoa roho zako, unalinda moyo wako, roho yako.
you preserve your soul. You keep your soul. Hallelujah.
Haleluya.
We talking about the patience of the saints.
Tunazungumzia subira ya watakatifu,
And they that are strong, hallelujah.
wale wenye nguvu, walio imara,
Those that are strong, hallelujah, strengthen those that are weak, especially in the faith.
watie nguvu wale ambao ni wadhaifu, hasa katika imani.
Hallelujah.
Haleluya.
So especially long-term difficulties and forbearance, tolerance, restraint, self-control. Having forbearance is self-control.
Yaani kuwa na kujitawala, kuwa na uvumilivu, kuwa na subira inataka kujitawala.
I'm talking about, look, we don't live by the sword to die by the sword.
Hatuishi kwa upanga ili tukaje tukauawa na upanga.
I don't carry a gun or a knife and I'm
Anasema sibebi silaha yoyote kila mahali.
going to be tough and, somebody messing with me, I'm going to cut them, I'm going to shoot them, I'm going to, no, uh-uh.
Kuwa mgumu. Anasema hapana, tuishi hivyo.
We walk by faith and not by sight.
Tunatembea kwa imani, sio kwa kuona.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's a time and place for everything.
Kila kitu na wakati wake.
Thank you, Jesus. So we want to, when it comes down to forbearance, is self-control, endurance, and being calm.
Amen. Katika uvumilivu ukawa na utaratibu, umetulia,
Huh? And having understanding.
ukiwa na uelewa,
So your understanding of the situation, you're calm and you're cool.
umetulia,
Hallelujah. You have self-control when there is forbearance.
unajitawala ukiwa na subira na uvumilivu.
Hallelujah. Let us go to 1 Peter 2. How we are over time?
Yes, I think on the next video part 2, tutazungumzia kuhusu vitu vya kufanya kama watakatifu kuwa na uvumilivu.
We'll go part two. Part two, we're going to part two, and that'll be about maybe about a half an hour.
Yes.
But I wanted to break down these definitions that you will have an understanding of forbearance, of patience, of long suffering, because long suffering is a part of the fruits of the Spirit.
Na taelezea vizuri zaidi jinsi ya kuwa na subira na Kristo. Amen.
We will continue with part two of patience with Jesus.
Amina. Subira, kuna sehemu ya pili ili somo la uvumilivu, subira na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Tutaonana tena sasa hivi.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.